Na barabara kabisa, tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Makueni hapa katika mji wa Mtito Andei, ikiwa ni mkesha wa mbio za marathoni za Lukenya ambazo zitakuwa zikiandaliwa hapo kesho kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi hadi mwendo wa kama saa 4 hivi tutakuwa tumewajua washinde na washindi wa mbio hizi za Lukenya Marathon. Nataka tuandamane nawe katika taarifa hizi za KTN leo weekend Jumamosi hii kutoka hapa katika chuo kikuu cha Lukenya. Mimi naitwa Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Philip Omondi, lakini kwanza tupate vidokezo. Na bila shaka karibu sana kwenye taarifa hizi usiku huu, ambapo tuanze na taarifa kuu katika taarifa hizi ambazo tumekuandalia ni kwamba polisi katika eneo la Kayole wameanza uchunguzi wa mauaji ya msichana wa miaka 9 aliyebakwa na kisha kuuawa. Inadaiwa kuwa msichana huyo mwenye asili ya Kongo alipotea jana jioni kabla ya mwili wake kupatikana ukiwa umetupwa kwa ghorofa iliyo mita chache kutoka kwao. Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Kayole ya Kati Jeremiah Karani wamekashifu vikali kitendo hicho na kuomba maafisa wa polisi kuharakisha uchunguzi.
Mtaa wa Kayole, hali ya wasiwasi, uhai umetwaliwa ghafla. Mtoto mchanga wa miaka 9 alibakwa na kisha kuuawa, maiti yake ikipatikana kwenye chumba kimoja kwenye ghorofa hii. Melvin ambaye ni jirani yake mwenda zake anaeleza jinsi alivyoamshwa na kelele.
Mtoto ni mtoto msichana bado mchanga, and then kulingana na venye watu wanasema eti mtoto ni kuanguka alianguka, that is not the case. Juu damu iko huku, then mtoto ako the other side. It is just mysterious. And then kwenye amelala kuna splash ya damu. So like hii si kuanguka. This is something mtu alifanya then anajaribu kuficha.
Baadhi ya wakazi wa mtaa wa Kayole wanadai mtoto huyo alifariki kwa njia tatanishi na kwa muda mrefu kisa kama hicho hakijatukia, huku wengi wakinyosha kidole cha lawama afisa wa polisi na majirani wenye nia mbaya.
Mtoto alipotea jana na kupotea jana akapatikana amekufa, amefanyiwa kitendo baya sana, na mwenye amefanya hivyo mahali yako Mungu tu amuone, kwa sababu hiyo ni kitendo baya sana.
Mwakilishi wadi wa Kayole Jeremia Themendu alipokea ujumbe kutoka kwa wazazi wa marehemu kupitia mtandao wa kijamii mnamo saa 12 asubuhi.
Sisi katika Kayole tumekaa muda mrefu bila kusikia hiyo visa visa baya baya. Iko wakati zilikuwako tukakemea kabisa na zikaisha. Na mimi naonya wewe, ukijua ni wa hiyo tabia, wakati utakutanwa naye na wananchi hawatagojea kukupeleka polisi. Hiyo kitu itaishia hapo hapo, itaishia hapo hapo, sababu ni kitendo baya sana ambaye kinatakikana kilaaniwe kabisa. Na mimi napeana rambirambi zangu kwa familia na nikiwafariji.
Hofu sasa imekithiri mtaa huu, huku wazazi wakitoa wito kwa idara ya upelelezi DCI ili kutenda haki. Innocent Ogaro, KTN News.
Na viongozi wa Kenya Kwanza wamewahakikishia Wakenya hatua za serikali kushughulikia